Thank you very much. Tuko na Chris Prince kutoka Naivasha. Prince kutoka Naivasha, tuambie Naivasha wanasema nini kuhusu hii tabia ya Kepa Arrizabalaga?
Kwaranda. Unajua sisi kama watu wa Manchester tunajiuliza, ingekuwa ni enzi za Mourinho, si kuna mtu angekula vibari kwa uwanja.
Simzage kulwa viboko, hata vibara angekimbizwa.
Lakini anyway, hiyo ni kuundermine authority. I don't think he was supposed to do that, not unless sasa amekuwa manager.
No, ako manager. Ukiangalia Wikipedia amesemekana yeye ni manager.
Yeah, ni manager kwa sasa kama unafanywa sub na kocha anasoma game vizuri akiwa nje, plus alikuwa amekaa kwa uwanja mara mbili.
Yes.
I think I was watching the game.
Yes.
So ilikuwa clearly that the guy had an injury or something.
Alikuwa nayo kweli kabisa.
Na since tulikuwa tunaenda kwa shootout, hata mimi ningekuwa coach ningeopt the other, na plus the other goalkeeper anajua wachezaji wa Man City vizuri.
Kweli kabisa, Caballero anajua.
So to me that wasn't a right thing to do.
Thank you very much. Eza Kevin kutoka Isiolo, rafiki mkuu wa Sports Hub. Hii tabia ya Kepa Arrizabalaga ni bagalaga tu kabisa, sio?
Kuna tabia umama sana. Unajua kama player inapaswa uheshimu coaches.
Ndio.
No matter how well you are, ikiendelea inapika upike.
Yes.
That man is out the bench. Game kadhaa anapaswa akae nje. Na ikiendelea hivi kama players imefika mahali hawaheshimu coaches, naona sare akienda.
Hapo kuna shida kweli. Thank you very much Kevo from Isiolo. Hey, from Ukunda tuko na Boni. Boni ama Boniventure. Tuambie.
Tony, vipi?
Niko gangari kama Arrizabalaga.
Huyu ni fan mtu mmoja wa Chelsea. Okay, kulingana na maoni yangu mimi nadhani Arrizabalaga alifanya poa kutotoka kwa sababu mimi tangu nione tangu huyo Caballero ingie Chelsea huwa atumiwe sana na Sarri.
Yes. Caballero.
So jana ingekuwa vita muamini ndiye amfanye sub sasa.
Yes. Yes.
Hajaichezeshwa.
Aha.
So mimi I think jamaa alifanya poa, na kile nishangaza ni kuwa nani Azpilicueta alikuwa wapi kama captain, angeenda amuongeleshe.
Yes.
Mimi ndio tu ni Luiz peke yake anaenda kumuongelesha. So kumaanisha kuwa pale kuna mgomo baridi.
Safi sana Boni from Ukunda. Boni, Sami from Umoja. Sami, Arrizabalaga, tabia ya utundu ama ilikuwa imekubalika afanye hivyo?
Nikate.
Usikate, ongea na mimi.
Vipi?
Niambie brother, Arrizabalaga alikuwa na tabia nzuri mbaya jana?
Huyu coach alifanya makosa kwa sababu aka ka coach, aka ka kipa kamejiamini, kalijiamini kabisa.
Bako namuita Kepa Kali jamini.
Na alikuwa amecheza mpaka game yote mpaka hapo alikuwa amefika.
Yes.
Mimi hata kama ningekuwa coach wa timu nyingine kama Arsenal ningesign huyo coach.
Kocha ama kipa?
Huyo kipa ningemsign huyo kipa. Anajiamini.
Kabisa.
Thanks, eh?
Asante bro, endelea siku poa. Of course tukiendelea. Okay. Oscar nasikia umekata simu. Oscar huko? Oscar amekata Ongea na sisi, pole bro.
Sijakata simu.
Sawa, tuambie na Kepa alikuwa na tabia gani jana?
Sasa sikiza nikwambie,
Yes.
huyu bwana ujeuri ambaye ako nao ni kama ambaye wanapika mambo yao mle ndani ndani kusudi waharibu timu, wanagomea kocha lakini kimpango mpango.
Yeah. Yeah.
Sasa goalkeeper anatumiwa
Na ma players.
na waninino na some players na baadhi ya wakubwa mle ndani ndani.
Okay. Thank you very much. Asante sana. Wacha pia tukupatie details zingine za Twitter.